Kitu gani ambacho kimekuleta Tanzania?
Of course, I'm here courtesy of Next Level and nimekuja hapa kushoot nyimbo yangu na Rayvanny, nyimbo ya Kiss ambayo ni track number 2 in my album Love Like This. Yes, and I'm so happy. Yeah, nimefurahi sana.
Okay, tulizoea kukuona kwenye nyimbo za gospel.
Yeah.
Ulizungumza pale ukasema, lakini sasa hivi tumeona umehama kidogo kwenye nyimbo za kidunia, lakini wasanii wengi tumeona kwamba wanatoka kwenye nyimbo za kidunia wanaenda kufanya gospel. Kitu gani kimekufanya ukachange?
I think I'm always real with myself. Huwa sababu nitasemaje, huwa sitaki kujifungia. The most important thing is, I respect my religion. I'm still a Christian and I'm pushing hard, of course, to give my fans good music and everything good. Yeah.
Okay, tunasema tuone kwenye albamu Mikwaju 10, alafu kuna Rayvanny, msanii pekee yake kutoka Tanzania.
Yes. Yeah.
What's so special about Rayvanny? Kwa nini pekee? Kwa Tanzania hatuna kitu kingine au ni vipi?
Rayvanny is a brother to me, and also I respect his hard work, his style of writing, and hiyo ndio kitu naweza nikasema, for me is ndio ile kitu imefanya nikafanya nyimbo na yeye, sababu we connect as brothers, we connect in so many other ways. Yeah.
Okay, tutegemee collaboration na msanii mwingine mbali na hapa?
Yeah, of course, kuna wasanii wengi from Tanzania, but right now the reason I'm here is because of shooting this big song, Kiss, featuring Rayvanny. Yeah, and Tanzania, wait for this, wait for this, wait for this.
Oh, dada, toka muda, sorry, toka.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.